Sam Gituku, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tukiachana masuala yafungamana na elimu, turejelee swala zima la usalama ambapo washukiwa sita wa ujambazi wanazuiliwa na polisi baada ya kukamatwa wakati wa msako wa usalama katika eneo la Santon Kasarani. Sita hao walipatikana wakiwa na bunduki na simu 9. Yanajiri huku maafisa wa usalama wakiimarisha doria jijini Nairobi kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama kama Ben Kirui anavyoarifu.
Hao wenye umri wa kati ya 16 na 23 walikamatwa baada ya kusakwa na maafisa wa polisi kwa muda sasa, wakihusishwa na visa vya ujambazi. Maafisa wa polisi wanasema vijana hao pamoja na wengine ambao wanaendelea kusakwa wamekuwa wakiwahangaisha wakazi jijini Nairobi. Bunduki 2 na simu 9 za wizi zilipatikana. Sita hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Kukamatwa kwa washukiwa hao wa ujambazi kunajiri huku maafisa wa usalama wakiimarisha doria usiku na mchana katikati mwa jiji la Nairobi na katika mitaa ya mjini. Hii ni kufuatia amri ya Rais William Ruto siku ya Jumatano kutumwa kwa maafisa wa GSU na wale wa RDU kukabiliana na utovu wa usalama ambao umekithiri mjini.
Hata hawa wakora wanaogopa wakiwaona, na waona kweli tunalindwa, lakini kama hakuna askari wako free kufanya vyenye wanataka.
Katika kila mtaa wa Nairobi, kuanzia River Road, Kirinyaga Road, Tom Mboya Street hadi mzunguko wa Globe, maafisa wa GSU wakionekana wakipiga doria kwenye magari wakiwa wamejihami vilivyo. Maafisa wengine wakipiga doria wakitembea mtaa hadi mtaa. Wakazi wa Nairobi ambao wamekuwa wakihofia usalama wao wameanza kuhisi salama.
Nimewaona wamezunguka hii wiki, wamezunguka sana. Hata watu walikuwa na uoga, walikuwa wanafika hapa wananiuliza stage ni sababu ya kutembea na miguu, wanaibiwa. Lakini sasa hii nawaambia kuko sawa, polisi wanazunguka na kama kuna wakora wamejificha kidogo.
Raia tunajihisi tuko safe. At least ukitembea hatua tano mbele unaona askari, kuna vile unajisikia uko safe. Wako around, wako kila mahali, wako kila area. At least inaleta mtu kuamini kwamba hata ukitembea umeshika simu yako. Saizi nimekuwa nimeshika simu yangu tu around the street, hakuna ngoli.
Operesheni kama hizi zikiendelea katika jiji la Nairobi, wakazi humu mjini wameelezea imani kwamba usalama utarejea na wahalifu zaidi watatiwa mbaroni. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, wakati huo waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametangaza